Fulani ambao watu mnachanga mnapiga donei donei kama mnakula ugali na samaki wa kukaanga pale, maisha mengine fanya nini yaendelee. So that is
Nimeona sasa hivi kumekuwa na niite si ni mkumba ama ni nini, watu wengi sasa hivi wanachukua fomu za ubunge, wengine wanachukua fomu za udiwani na wasanii wengi, watu maarufu pia, watangazaji pia na nini. Wengine wameanza kuichukulia. Kwa mfano nilimsikia Zitto, mwanasiasa ACT, alizungumza akasema kwamba sasa hivi kila mtangazaji, kila comedians, kila mtu fulani na nini ni fomu. Kwenye hili wimbi la watu maarufu kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi, hasa kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa umeichukulia
Okay, watu hawajui kitu kimoja. Kuna umaarufu alafu kuna kujulikana na wajumbe.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Mimi ninavyokuambia hapa, mimi nashirikiana karibu kabisa na mwenyekiti wangu wa CCM hapo Kijitonyama.
Yeah.
Mama yangu mwenyewe anaitwa Rodensia. Umeshanifahamu vizuri?
Yeah.
Ehe. Ambao barua zote nikizitaka, nikitaka dhamana nazipata kutokea kwake. Bro, hawa watu wanajuana chimbuko lao wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Usikurupuke wewe ukasema kwa sababu wewe una jina lako, si una kionline chako TV, useme umejulikana kidogo, umemhoji Babu Idi, umemhoji Diamond, tayari umeshalipuka, unaenda tena kufanya nini? Kwenda kuchukua fomu? Hapana. Niwaambie tu wasanii, ndugu zangu, anguko linakao kuja ni kubwa sana. 500,000 ya ubunge ungewekeza kwenye kutengeneza sini zako walau mbili, ukaja ukanichukua mimi msanii wa bei rahisi, ukamchukua V, ukamchukua ndugu yangu Kasamaru, shughuli yetu ingekuwa imefanya nini? Imeisha vizuri kabisa.
Imeenda.
Niwaambie tutakutana mwezi wa ngapi? Mchujo unaanza sasa hivi katikati hapa, watu watakuja kulia kwa sababu mimi nimekiishi Chama cha Mapinduzi nakijua.
Katikati tu hapa.
Umenielewa vizuri? Mimi naingia Kijitonyama na pamoja na jina langu, lakini bado wajumbe, mimi bado wajumbe wataki, na nimeshiriki mikutano, umenielewa vizuri, wananiambia basi chukua ujumbe wa serikali za mtaa, nikasema naangukia pua kwa sababu najua watu wanao watu wao, unajua yani wale wajumbe wanajuana kwamba huyu kakulia kwenye shina, kanyooka kwenye shina, maisha yote anaifanya kwa nini? Kwenye shina. Kuna wale vijana chipukizi wale ndio ambao wenzangu wale nimekuwa nao wananiambia Idrisa, inabidi ujiunge kwenye chipukizi. Sasa mimi chipukizi sasa hizi chipukizi chipukizi sio akina Official Kaila tena huko, ushaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi niwape tu taarifa ndugu zangu, sawa, jiandaeni, lakini kilio kinakuja, mmoja mmoja atakuja kushuhudia jambo gani ambalo litatokea.
Lakini watu wameenda mbali zaidi. Kwa mfano kuna clip niliona ya mfanyakazi mwenzako BABALEVO alikuwa anaulizwa kuhusu mswada ni nini, maswali kama yale kuhusu namna ya kutunga sheria na nini, ikaonekana hafahamu vizuri.
Hafahamu,
Umeona, na watu wengine kama kina Doto Magari pia na nini, kina Mwijaku wamekuwa wakisukumizwa sana huo. Unahisi ni wamekosea eh?
Kwanza ni haki ya kila mwananchi. Mtanzania yeyote ana haki ya kuchagua, ana haki ya kuchaguliwa, ana haki ya kupiga kura na ana haki pia ya kutokuamua kufanya nini, kutokupiga kura. Lakini kwanza tupongeze Chama cha Mapinduzi kimeachia milango kwa vijana wote kuchukua fomu.
Fomu.
Na wao wamekusanya hela. Si umeona rais pale kasema tumekusanya bilioni sijui ngapi.
Bilioni ngapi sijui.
Zile bilioni watu wanatamba nazo, mmeipenda wenyewe keke. Ndio hela za Doto Magari zipo mule, umeshanifahamu vizuri eh? Hela za udalali. Lakini niwaambie wasitegemee makubwa sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kama wanavyosema, chama kina wenyewe.
Wametoa sadaka utasema.
Chama kina wenyewe. Pale mmetoa sadaka, tutakutana kwenye wema wa mama ama kampeni nani, ndugu yangu nani bwana Steve Nyerere na nini inaitwa nini bwana ile?
Mama ongea na mwanao.
Mama ongea na mwanao, tutakutana kwenye mabasi yale, basi ndio tuungane wote kwa pamoja. Lakini kwenye ubunge hapa mimi simuoni yoyote kumwambia.
Kwenye bunge.
Yaani haiwezekani eti unakaa Dar es Salaam uende tukachukule ndugu yangu mmoja Dr. Cheni kachukua wapi, wapi sio Nachingwea si wapi si wapi.
Watu wanaonekana miaka na miaka mikoani.
Nimwambie Dr. Cheni ni harusi hizi hizi tu ndo zinakupa umaarufu mpaka Nachingwea.
Watu wanakurupukia fomu.
Watu bwana. Ni harusi hizi hizi, ni MC hizi tunapiga piga sui. Ukumbi unaitwa Sinzamoli.
Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge hapana. CCM wako hivyo jamani. Tutakuja tarudi hapa, tutakuja kuzungumza. Haiwezekani. Wale CCM wanajuana wenyewe. Ushanifahamu vizuri. Mimi najua nimeshiriki ule uchaguzi ule wa 2020 ule wa serikali za mtaa ule. Nimeshiriki, mimi najua.
Uligombea?
Sikugombea, lakini mimi nilikuwa natakiwa niingie, lakini kwa sababu ya kazi yangu sitaki. Unajua saizi sheria inavyotaka. Kwa mfano kama saizi unajua ithibati. BABALEVO saizi hatakiwi kutangaza. Maanake mpaka asubiri mchakato wake ufanye nini? Ukamilike. Sasa BABALEVO
Mwijaku tena alisema kwamba akienda akosikosi waziri ama unaibu waziri pia. Unamuona akipata hizo nini?
Nani ampe waziri?
Alisema hivyo.
Nani ampe waziri? Mimi Mwijaku akiwa waziri, mimi nitafuteni uraia, naenda mimi naenda kukaa mimi Palestina kwenye mabomu yanapolipuka pale. Mimi naenda pale, nihamisheni pale. Mwijaku akipita tu kwenye ile fomu ya nini hao wajumbe hao. Ile wajumbe ile. Si amegombea Mvomero pale. Akipitishwa tu kwenda kugombea. Mimi nihamisheni mbebe Kasamaru, mbebe kameramani, wabebe ndugu zangu wote. Mimi nichukue nikanitupeni Gaza pale. Yanapolipuka pale, mimi nitakwepa. Nitakwepa mpaka niupate ubalozi wa Tanzania, nirudi wapi? Tanzania.
Mbona umejiamini sana?
Nakwambia hamna bwana mtu akumpa kichwa mviringo bwana nani. Mtu unabusu miguu ya watu kwa nani bwana wewe?
Watu wanasema kiwango cha elimu kiangaliwe. Nini kweli?
Kiwango cha elimu hapana, Hapana, kwa sababu tuna wasomi wengi vilaza.
Kujua na kusoma na kuandika.
Wasomi wengi wametuingiza chaka mpaka sasa hivi. Kuna watu bro wana akili ambao hata hawajaenda darasani. Umenielewa vizuri. Kuna watu ambao wana akili za kuzaliwa. Wasomi wengi tukisema tufate, kuna watu ambao wanachukua vyeti bila sababu za msingi. Wewe unafahamu.
Ya kweli.
Kuna vyeti vingine vinatolewa tu bila nani, unajua zile. Kuna vilaza wengi sana. Kuna watu ambao watu wanawapo tayari kuonga ili mtu anapata PhD lakini unamuona kabisa ni mjinga kuliko hata wewe. Kuna watu ambao mimi nilianza kuendesha gari nikiwa sina leseni, lakini unakuta mtu ana leseni barabarani, unakuta yani hana chochote anachokifahamu, anachokijua kwenye sheria za barabarani ni chenga. Kwa hiyo nafikiri sheria ibaki hiyo hiyo kwamba kwa sababu ni uongozi wa kijamii kwamba ujue kusoma na kuandika.
Katika ile nilimwona pia aliwataja akasema Harmonize hana elimu, ALIKIBA hana elimu, nafaa niwaongoze. Kwa akili ya Mwijaku unavyomuona vile, anafaa kuongoza Harmonize na ALIKIBA.
Asa mwenyewe anaongozwa na mkewe, sasa utamuongoza nani tena pale? Yeye mwenyewe si mke wake ndio anamuongoza.
Yeah.
Elimu gani? Tuanze kuchimbua. Tuchimbue.
Mwemba button.
Tuchimbue degree, tuchimbue hizo zimetokanaje? Tuchimbue.
Lakini sasa akasema anaweza kuwaongoza.
Je, sawa sua umekimbizana na panya? Tuchimbue. Akasema vi unafahamu, tuchimbue. Mitihani ilivyofanyika fanyika, tuchimbue. Tuchimbue.
Kwa kuna vitu vya ndani.
Tuchimbue. Shanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi tuheshimiane kwa kila mtu. Uongozi ni karma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna watu ambao wanaongoza leo. Kuna mbunge mmoja anaitwa Mzee Msukuma, Msukuma kutoka Geita kule. Anapendwa sana na watu, lakini wewe hata umemzidi elimu pia. Ni darasa 7, lakini huambii kitu kuhusiana na yeye. Kuna wabunge wengi wapo, vitu vingi sana, umeshanifahamu vizuri. Kuna wabunge nimeona kuna majimbo mapya, kuna Mbagala, kuna wapi, lakini
Kina Mkojani kule wamechukua fomu.
Sawa sawa, Mkojani tusubirieni, tusubiri, si kuna kipindi cha mchujo hiki hapa hiki. Tatulia tu hapa.
Nasema kuna rais ni comedian pia anaongoza nchi huko Ukraine.
Yeah, Ukraine, yeah. Ndo tunasema kwamba uongozi ni kipaji. Umemwona kwa mfano yule rais wa Ukraine. Yaani kutoka kwa dhati ya moyo wake. Kwa nini watu wanampenda Zelensky? Kwa sababu pia amesimama na wananchi tangia vita inaanza. Hakugive up, hakuwa muoga. Hajakimbia nchi yake. Mpaka juzi anaenda kwa Donald Trump, anafika Donald anamwambia watu wanakuuliza kwa nini wewe huvai suti? Anasema sitavaa suti mpaka nchi yangu itakapo.